Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada nzuri ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo nataka twende tukasome katika kitabu cha Yohana sura ya 8 na mstari wa 23. Biblia inasema, akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Alikuwa akisema kwa habari ya yeye mwenyewe ya kwamba yeye ni wa juu, lakini aliyokuwa akiongea nao akasema ninyi ni wa chini. Anaongea kwa habari ya vile ambavyo wanayaona mambo, wanayachukulia mambo. Yeye alikuwa akiishi hapa duniani, lakini katika mfumo wa mbingu. Ndio maana akasema ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Lakini alikuwepo hapa duniani, anaeleza mfumo anaoishi nao sio wa ulimwengu huu. Kwa maana elimu ya Mungu na mifumo ya Mungu kwa wanaoishi kwa mfumo wa dunia hii, elimu ya Mungu ni upumbavu. Lakini kwa wale ambao wanaishi mfumo wa mbingu, ijapokuwa wanaishi duniani, vinavyoendelea katika dunia hii na hekima ya dunia hii kwao ni upumbavu, kwa sababu kila sehemu ina mfumo wake. Juu kuna mfumo, chini kuna mfumo. Dunia hii ina mfumo wake, mbinguni kuna mfumo wake. Kwa hiyo ni lazima cha kwanza uchague unataka kuishi kwenye mfumo gani. Mwanadamu yoyote ni lazima akubali ya kwamba anataka kuishi kwenye mfumo gani. Je, unataka kuishi kwenye mfumo wa dunia hii ama unataka kuishi kwenye mfumo wa mbingu? Sasa kama unataka kuishi kwenye mfumo wa dunia hii, kuna vitu vina make sense, kwamba vinaleta mashiko. Unapomwambia mtu ya kwamba ukiwa na shilingi 10,000 hakikisha unaitunza na kuona ni kwa namna gani itakupeleka usitoe, hakikisha unadhibiti matumizi. Hiyo ni kitu kinachoshika mashiko yote katika mfumo wa ulimwengu huu. Lakini unapoenda katika mfumo wa ulimwengu wa roho, kuna utaratibu unapoipata hiyo shilingi 10,000. Namba moja, ni lazima uchukue shilingi 1,000 ambayo ni fungu la 10. Hii ni ya Bwana, ni ya Baba, sio ya kwako. Halafu ile iliyobakia unaitumia kwa imani, ukiamini ya kwamba Bwana ataileta nyingine. Kwa hiyo unapoitumia, hakikisha imani yako ikuongoze kwenye kutumia, kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya vitu ambavyo havijaonekana bado. Ukimweleza haya mambo mtu wa ulimwengu huu anaona kama hauna akili, anaona kama umechanganyikiwa. Lakini kwa Mungu wetu kuna mfumo wake na utaratibu wake ambao Yesu aliueleza, akausemea, akajilinganisha yeye, akasema yeye si wa ulimwengu huu. Na ndio maana watu wakawa hawamuelewi. Mafarisayo hawakumuelewa, wakuu wa dini hawakumuelewa. Vile alivyokuwa akieleza kwa habari ya kusamehe dhambi, akasema mimi nimekusamehe wewe dhambi. Akauliza, wewe ni nani wa kusamehe dhambi? Akasema mngejua protokoli za mbinguni, mimi ni nani, ya kwamba ninao uwezo wa kumsamehe mtu dhambi, msingeuliza kwa nini nimesamehe dhambi. Kwa unakuta alikuwa akijaribu kuleta mfumo wa mbingu kwamba yeye Yesu ni nani hapa duniani. Wanaotembea kwenye mfumo wa hapa duniani hawakumuelewa mpaka siku ya mwisho, wengi hawakumuelewa mpaka anazikwa, mpaka anafufuka. Wapo ambao hawakumuelewa. Kwa sababu gani? Bado hawakuweza kutembea kwenye ile mifumo ya mbingu ambayo Yesu alisema mimi si wa ulimwengu huu, mimi ni wa juu, ninyi ni wa chini, nyinyi ni wa ulimwengu huu. Na ndio maana ni ngumu sana kumweleza mtu wa ulimwengu huu habari za ufalme mpaka pale ataanza kuzielewa atakapokubali kwamba mimi sasa ninakubali kumsikiliza Mungu na kusikiliza taratibu zake na kuona ni kwa namna gani naweza nikaishi kwa taratibu zake. Hapo ndipo mnaweza mkakaa kwenye ukurasa mmoja. Biblia inaeleza, tole mfano mdogo sana. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, halafu mengine mtazidishiwa. Huo ni mfumo na utaratibu wa mbingu wa kumtafuta Mungu na haki yake kwanza. Unatembea kwenye mfumo wa Mungu na haki zake, mengine unazidishiwa. Lakini mfumo wa dunia hii inataka tutafute vitu kwa nguvu zetu zote na mambo ya Mungu ni baadaye. Sasa nataka niseme kitu kimoja, unielewe vizuri sana. Wewe unayenisikia wakati huu na unayeniangalia wakati huu, wewe ni wa mfumo upi? Kati ya kitu kinacholeta changamoto ni pale ambapo mtu anamkiri Yesu lakini anaishi kwenye mfumo wa dunia hii. Lakini kuna gharama ya kumkiri Yesu. Akasema yeye atakayenipokea mimi awe tayari ajitwike msalaba anifuate. Kwa sababu gani? Kuna mifumo itakuwa migumu sana ambayo ukiwa hapa duniani inaweza kuonekana kama ni msalaba, lakini kumbe ndio kwa Kristo Yesu ndio mfumo wenyewe. Unaishi kwenye mfumo upi? Nilikuwa nikimueleza mtu mmoja na napenda nawe nikueleweshe. Kama unadhani ya kwamba mfumo wa Mungu unaweza ukaathiriwa na mfumo wa dunia hii, hakikisha unaulinda mfumo wa Mungu kwa ajili ya kukusaidia kuweza kuishi kwenye mfumo wa ulimwengu huu. Kwa lugha nyingine, kama kuna kitu unakifanya, biashara unaifanya, kazi unaifanya, inakunyima hata muda wa kwenda kukaa na kutafuta uso wa Bwana, hiyo kazi haijatoka kwa Bwana, kwa sababu inayotoka kwa Bwana inakupa namna ya kuweza kuishi katika mfumo wa mbingu huku ukiwa hapa duniani. Hiyo imetoka kwa Bwana. Ukiona umeomba kazi alafu kaipata, halafu ulikuwa unahudhuria ibada, ulikuwa unafanya kazi zote za wanasema church activities, unafanya huduma mbalimbali kwenye kanisa, halafu umepata kazi, ile kazi nataka wewe uache kazi za Mungu, uache huduma zote, uache kutumika, uache hata kama ulikuwa ni shemasi ama ulikuwa ni mzee wa kanisa, uache hiyo kazi, haijatoka kwa Mungu, kwa sababu Biblia inaeleza kwa habari ya mfumo wa Mungu kuendesha mfumo wa ulimwengu huu kwa watu wa rohoni. Watu wa rohoni, mifumo yetu ya ulimwengu huu inaongozwa na mifumo ya rohoni, kwa maana ya mfumo wa mbinguni. Unaishi vipi? Mitazamo yako unatazama vipi? Wewe ni wa ulimwengu huu? Kama wewe ni wa ulimwengu huu na unaishi kwenye taratibu za chini, kuna vitu vitakuogopesha. Lakini kama wewe unaishi katika ulimwengu huu, lakini unaishi katika mfumo wa Baba wa mbingu, hakuna cha kukuogopesha, hakuna cha kushindwa. Kwanza tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa sababu gani? Mfumo wa ulimwengu huu unakaa kimya na kutii mfumo wa mbingu. Kwa hiyo tunatembea kwenye mfumo wa mbingu kwa ushindi usio wa kawaida, kwa sababu sisi si wa ulimwengu huu. Sisi tupo mahali hapa, lakini si wa ulimwengu huu. Nataka uelewe kitu kimoja, ya kwamba wewe si wa ulimwengu huu. Na ndio maana mtu mmoja ukija ukiwa unapitia changamoto fulani na kuuliza maswali fulani, nikiona una madeni yasiyokuwa na mwisho, cha kwanza nauliza, je, unatoa fungu la 10 kwa uaminifu? Kwa sababu kuna mfumo wa mbingu unaoonyesha kwa nini mtu awe na madeni, kwamba hakuna anayekemea alaye. Inafikia kipindi madirisha mbinguni hayafunguki kuleta baraka, na ndio maana uhitaji ulikuwa mkubwa kuliko uwezo ulionao, ikabidi uende ukakope. Kwa hiyo ni lazima turudi kwenye mifumo ya mbingu kuangalia unaendeleaje katika mfumo wa kawaida. Ndio maana Paulo akamwambia kwa mpenzi Gayo, na kusihi ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Anajaribu kumweleza ya kwamba mfumo wa mbingu wa mafanikio ya roho yako ndio utakaoleta mfumo wa kufanikiwa katika ulimwengu huu. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja, tembea kwenye ratiba za Mungu, tembea kwenye mifumo ya mbingu, tembea kwenye mifumo yote ambayo Biblia ndio inaeleza ni namna gani mifumo ya mbingu ipo. Halafu utaona dunia hii ni mahali pazuri pa kuishi, mahali pazuri pa kuweza kutengeneza makazi yako ya furaha na amani pasipo uharibifu wowote. Nataka niende nimshukuru Mungu kwa ajili yako.
Nataka kabla sijamshukuru Mungu angalie wewe ni wa mfumo upi, wewe ni wa ulimwengu upi, na unatamani kuishi katika mfumo upi, na namna gani ujikane, ujitwike msalaba, umfuate Kristo. Ni kwa maana ya kuikana mifumo yote ya ulimwengu huu, japokuwa unaishi katika ulimwengu huu. Mungu wangu akubariki sana. Tamani sana kuishi kwenye mifumo ya mbingu, na mifumo ya mbingu ni mingi sana. Tembea uangalie kwenye Biblia mifumo ya kusamehe. Vile unavyoweza kusamehe ndivyo unavyoweza kukaa katika uwepo wa Bwana. Vile ambavyo unaweza kuwa na upendo ndivyo unavyoweza kuwa na uwepo wa Mungu. Vile ambavyo unaweza ukawapenda wengine ndivyo unavyoweza kumpenda Mungu. Kwa hiyo unakaa kwenye ile mifumo, utaona baraka zako za kuinuliwa hapa duniani sawa sawa na mbinguni, kama vile ambavyo sala ya Bwana kipindi Yesu anawafundisha mitume kusali akasema, mnaposali salini hivi kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Anaeleza kwamba mfumo wa hapa duniani lazima utokane na mfumo wa mbinguni. Vile ambavyo mbingu zimetengeneza ratiba zake, ndivyo vile ratiba zile za mbingu ziendelee hapa duniani. Kwa hiyo ni lazima na ni muhimu kuishi hapa duniani kwa mfumo wa mbinguni, kama Yesu alivyokuja akaishi hapa duniani akiwa Mungu kwa 100% hapa duniani, na alikuwa akiishi hapa duniani, lakini mawasiliano yake yalikuwa yakitoka mbinguni na ratiba zake zikitoka mbinguni. Mungu wangu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa neema ya ajabu sana. Asante kwa mkono wako wenye nguvu. Asante kwa ajili ya neno la uzima uliloliachilia siku ya leo. Ninalitukuza jina lako kwa mafuta yako uliyoachilia kwa ibada hii, e Bwana. Ninaomba kila anayesikia, kila anayetazama aone neema machoni pako, Mungu aliye hai. Na siku ya leo ni siku ya baraka kwa mtoto wako huyu, siku ya neema na ushindi kwa mtoto wako huyu, kwa namna ambayo haijawahi tokea. Roho Bwana ukawachilie nguvu mpya na ushindi mpya. Natamka uzima kwa anayeumwa, natamka uponyaji ndani yake, natamka amani kwenye msongo wa mawazo, natamka kufunguliwa kwenye mwenye vifungo, natangaza ushindi kwenye maisha ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo. Natamka baraka za kuinuliwa kwako, natamka neema, natamka milango iliyofunguliwa, natamka kibali, natamka ushindi ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Na unaweza ukaamua kuikamilisha ibada hii kwa sadaka yako njema, basi utaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen, amen, amen.